Tutakuleta mchezo ule uliotokea Njombe, mtu amekwenda kukaa makaburini akaandika majina ya marehemu wote, ndiye akawapa vocha za mbolea. Kila wakisoma watu wanastuka, huyu yuko wapi? Mpaka bibi mmoja akaja akastuka akasema huyo ni mwanangu marehemu.
Kumekuwa na tatizo la kuwajua wakulima halali wa kilimo cha mkataba na hata kutokea kwa malalamiko ya baadhi yao kutopata pembejeo. Hii ni kutokana na kutokuwa na orodha ya wakulima katika daftari.
Kwa hiyo kuwepo kwa daftari la wakulima katika kilimo cha mkataba ni muhimu sana kwa ajili ya kuwatambua na kuwathibitisha uwepo wao na ushiriki wao kwenye kilimo hiki. Lakini sio daftari tu, baada ya kuwa na daftari ni muhimu kuwa na kitambulisho. Kila mkulima awe na kitambulisho ili kufuta kabisa uwezekanifu wa utapeli kwenye kilimo cha mkataba.
Wakulima wanaona bado wana kilio katika zao hili la pamba ambalo ni bei.
Kulingana na uzalishaji wa zao ya pamba, bei iliyopo sokoni haimlipi mkulima. Ukiangalia uzalishaji kwa ekari moja iko zaidi ya shilingi 600,000, lakini mapato kwa ekari moja kwa bei ya shilingi 800 unaweza ukakomea shilingi 600,000 hiyo hiyo na 50. Kwa hiyo kwa mkulima inamuathiri sana.
Ukiangalia bei unauza kwa kilo moja shilingi 800. Ukiangalia pembejeo tunazopewa tunakopeshwa na UMWAPA. Ukija kupiga hesabu baada ya mavuno, unaangalia kwamba mavuno utakayokuwa umeyapata ukitoa malipo ya gharama, ina maana kwamba madeni yanayodaiwa unajikuta umekula hasara.
Kuna haja ya zao la pamba kufuatiliwa kwa karibu, kwani kila kukicha kumekuwa na watu wachache wanataka kukwamisha juhudi za wakulima wa pamba ambao wanaona kilimo cha mkataba ni mkombozi.
Undwe kamati ambayo sasa itatengeneza mkakati wa namna ya kuzitatua hizi changamoto, kwa sababu leo tumepokea tathmini, lakini sidhani kama tunaweza tukatengeneza mkakati wa namna ya kuziaddress hizi changamoto. Na mimi nasisitiza katika na mambo mengi yaliyozungumzwa, nafikiri kupitia utaratibu huo ndio yanaweza yakapatiwa ufumbuzi.
Pamoja na hayo, halmashauri zimetakiwa kuhakikisha 10% zinatolewa ili kusaidia shughuli mbalimbali za kilimo cha pamba.
Idara ya kilimo, hizi fedha zisikae kwenye ofisi kule wilayani. Hizi fedha zingekwenda kwenye task force za vijiji, sasa zikaenda kufanya kazi vijijini. Maana yake unakwenda kijijini unamkuta afisa ugani wa serikali anakuambia hata mzee nikiwa na nia hivi nitasafirije hapa? Sisi wasimamizi wa hii sekta, ma-DC, wakurugenzi, maafisa kilimo, tukikubaliana kwa hili, hizi fedha ziende mpaka vijijini kuimarisha hizo task force. Hizi task force haziwezi kufanya kazi kama hazijawezeshwa.
Kikao hichi kilihudhuriwa pia na wadau wa mikoa jirani ya Mwanza, Simiyu na Shinyanga inayolima zao la pamba kupitia kilimo cha mkataba kwa lengo la kujifunza na kubadilishana uzoefu wa jinsi ya kuinua kilimo hiki na kutatua changamoto zake.